Kuna hitilafu, lakini ni taarifa inayofungamana na mkutano wa kesho wa BBI ambapo tofauti imeanza kuibuka huku mkutano ulioitwa na wabunge Aisha Jumwa na Mohammed Ali kwa vyombo vya habari ukitibuliwa kwa mawe na wanaodaiwa kuwa wafuasi wa gavana Ali Hassan Joho. Hata hivyo, viongozi hao wameapa kuhudhuria mkutano wa kesho. Wakati huo huo, upande unaosimamia maandalizi ya kesho ukiongozwa na magavana wanne wa Pwani unaendelea katika maeneo ya Wild Waters. Mwanahabari Tobias Chanji yuko maeneo hayo kutupasha zaidi kinachoendelea.
BBI ambao utakuwa unaandaliwa katika uwanja wa Tononoka, na hii leo tumejumuika pamoja tu na magavana wanne kutoka eneo la Pwani, maseneta, wabunge na kadhalika. Dakika chache zilizopita kulikuwa pia na kundi lile ambalo linaegemea upande wa naibu rais William Ruto ambao walikuwa wametaka kuongea na wanahabari katika maeneo fulani mjini Mombasa, lakini mkutano huo uliweza kutibuliwa na vijana ambao wamefika sehemu hiyo na kuanza kutupa mawe. Wale viongozi ambao walikuwa washawasili eneo hilo ni mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na yule wa Nyali Mohamed Ali, ambao pia dakika chache zilizopita wameweza kuingia katika maeneo haya ya Wild Waters na kuapa kuwa lazima watahudhuria mkutano wa kesho ambao utakuwa unaandaliwa katika uga ule wa Tononoka. Lakini kwa sasa na baadhi tu ya viongozi kutoka eneo hili la Pwani, labda kutaka kujua tu zaidi yale ambayo unaenda kuwazungumzia hii leo katika mkutano huu ambao unaandaa tu yale ambayo, kwani ngoma halisi itakuwa inafanyika hiyo kesho katika uwanja wa Tononoka. Karibu mheshimiwa, labda tuelezee tu mmejipanga vipi na labda ni mambo yapi ambayo mtazungumzia hiyo kesho. Na ikumbuke kuwa pia dakika chache zilizopita kuna baadhi ya wabunge ambao wameweza kufukuzwa wakitaka kuhutubia wanahabari.
Asante. Mimi ni Mheshimiwa Ken Chonga, mbunge wa Kilifi South, na haswa kulingana na kongamano la leo ni kuweza kupata uwiano kuhusu ni yapi ambayo mtu wa pwani angetaka yaangaziwe ndani ya jopo hili la BBI. Maanake tunajua maoni yamechukuliwa kila pembe ya nchi hii, lakini sisi kama watu wa pwani ni yapi mambo ambayo kwamba tungetaka yaangaziwe? Ndio tukaona leo tuwe na mkutano huu wa delegates, kisha kesho tukishafika pale Tononoka tutakuwa tuko na kauli moja, yale mapendekezo katika ambayo tungetaka yaangaziwe katika BBI.
Lakini kutokana na yale ambayo yanaendelea hii leo, bila shaka ni mkutano ambao hisia zimeanza kupanda juu kutokana na zile cheche ambazo zimeanza kubadilishwa kutoka pande zote mbili. Labda siku ya kesho utarajia nini?
Tulikuwa tunatarajia mambo kama hayo, maanake toka wakati jopo hili lilipoanza kazi, wewe na mimi uko na ufahamu kwamba kuna wale ambao kwamba walikuwa wanapinga mpangilio huu, wakiangalia tu upande mmoja kwamba BBI imeshaletwa hususan kuhakikisha kwamba kuna watu fulani wanatafutiwa nafasi katika serikali hii. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba BBI ambayo ni the product of the handshake ilikuwa ni kuweza kuleta Kenya kwa umoja, ili Kenya iweze yale yaliokuwa yakifanyika zamani baada ya siasa nini yafichuke, uchumi uweze kukua, Kenya ijitambue kama kitu kimoja. Lakini kwa wengine hawataki ushirikiano huo, wangetaka kuona mgawanyiko ili wangepate nafasi ya kupiga siasa zao za 2012 ikiwa wako mrengo tofauti, bila kuangazia kwamba Kenya inatakana kwa kitu kimoja. Kwa hivyo hizo hisia hizo tulikuwa tunatarajia.
Naam, shukrani kabisa. Labda tupate pia.
Haya, na mimi ni Kamoti Mwamkale, mbunge wa Rabai. Niko kwa kongamano hili na nashukuru sana kwamba tumekuwa na kongamano hili kabla ya kuwa na rali hiyo kesho. Ukweli wa mambo ni kwamba hapa katika kongamano hili ndio tutapata yale mapendekezo hasa ya wapwani ambayo tunataka yaingie ndani ya BBI. Hii BBI sio kuunganisha tu wa Kenya, bali inatakikana iwe na mipangilio ya kuinua uchumi wa kila kaunti ama kila eneo, pwani ikiwa mojawapo. Na sisi tuko hapa, cha msingi tutapigia debe ama upatu mipangilio iingie ndani ya BBI iweze kuokoa jimbo letu hili la Pwani kwa jumla, sio kaunti moja, jimbo la Pwani kwa kugandamizwa kiuchumi. Manake hatuwezi kuwa na umoja kama majimbo mengine yamegandamizwa. Sisi kama Pwani tunaona tumegandamizwa na tuko hapa kuhakikisha kwamba kipengele hiki cha kuinua uchumi wa kila jimbo Kiko ndani ya BBI.
Naam, shukrani kabisa. Labda kabla ya kuzungumza nawe mbunge wa Mvita Abdul Swamad, labda tu nimwite mheshimiwa kutoka eneo bunge la Changamwe. Je, wana Tangatanga wamekaribishwa katika mkutano wa kesho?
Kusema kweli, inatokea wazi sasa ya kwamba wao wametambua kuwa BBI is here to stay, na msukumo wa BBI ni mkubwa kiasi kwamba hawawezi kuignore, na maybe wanasema katika filosofia ya kwamba BBI imekuwa ni ule mzunguko ambao unazunguka kwa kasi kubwa sana, aidha uweke mguu usimamishe ama uingie uzunguke nalo. Nafikiri wameamua waingie wazunguke na hiyo gurudumu. Kwa ufupi, wache waje na pengine watajifunza mambo kutokamana na yale ambayo tunaongea, na pengine huenda wakabadilisha mawazo yao, lakini tuseme ikiwa ni lengo la kuvuruga, hiyo ni siasa ambazo zimepitwa na wakati. Asante.
Shukrani kabisa. Nikija kwako mheshimiwa, ni kuwa tayari tushaona tofauti za wanasiasa wa eneo la Pwani kabla ya mkutano wenyewe. Labda tofauti hizi zinatokana na nini?
Wacha tofauti ambazo kwamba ni za wanasiasa, hata ndani ya nyumba pia. Mama na baba wanaweza kuwa na fikra tofauti, lakini la sawa ni la sawa, hakuna hivyo wala vile.
Sababu kuna wale wanasema labda upande wenu mmepanga kuweko na vurugu hiyo kesho, wale ambao labda hawapatani nanyi huenda wakatimuliwa na wakafukuzwa kama ilivyotokea dakika chache zilizopita wakiwa wanahutubia wanahabari.
La, hakuna jambo lolote kama hilo ambalo kwamba limeweza kupangwa. Hii ni Mombasa, mkutano utafanywa katika eneo la Mvita, kwa hivyo hakuna jambo lolote kama hilo ambalo kwamba limeweza kupangwa. Watu waje, tunawaalika waje na adabu na taadhima, waseme yale ambayo kwamba yako katika nyoyo zao. BBI is something about all inclusiveness. So tunawakaribisha. Walikuwa wanapinga pinga, lakini sasa wamekubaliana na yale ambayo kwamba tunayazungumza, tunawakaribisha, lakini sio kwa sheria zao, tunawakaribisha kwa sheria zetu.
Shukrani kabisa. Na ni wabunge tu kutoka eneo la Pwani wakizungumzia mkutano huu ambao unafanyika hivi kwa sasa katika eneo la Wild Waters, na kama ulivyosikiza kwa makini, wanasema wanakaribisha wale wanatangatanga japo kuna vikwazo. Wanasema kwa kuwa wao masuala mengi yanahusu wao, hivyo itabidi ni wao ambao watakuwa wanazungumza, na kama ulivyokueleza pia awali, ni kuwa pia kuna wale ambao wanaegemea tangatanga ila wanatoka katika eneo hili la Pwani, wabunge kama Aisha Jumwa, Mohamed Ali na vile vile Katibu Mwashetani ambao mkutano wao umeweza kutibuliwa dakika chache zilizopita, na kwa sasa pia vile vile wamejiunga na wenzao katika mkutano huu wa Wild Waters, na kulingana na majibizano tu ambayo yamekuwa yanaendelea na zile cheche za maneno, mkutano huu bila shaka kuna mengi tu, labda wanadarubini wa kisiasa, kuna mengi tu ambayo wanatarajia kuwa yataweza kutendeka siku ya hii ya leo kabla ya ngoma yenyewe kuchezwa hiyo kesho katika uwanja wa Tononoka. Kwako studio.
Naam, bila shaka ni hali ya